Tunaweza tukaona nuru kwako. Nimekwambia nuru ikiingia ndani yako inakuja na nini? Na ufahamu. Uwezo. Tunapozungumzia uwezo ni nguvu ya kufanya kitu kikafanyika. Nguvu ya kujenga nyumba na ikaisha. Nguvu ya kuinua biashara na ikajengeka. Lakini inakupa uwezo kumiliki vitu viweze kukaa kwenye mikono yako na pasipo kupotea. Lakini inaongeza kitu kinachoitwa uzuri na mvuto. Watu wanafurahia kuja pale, watu wanafurahia kufuata pale. Ni nuru ya Bwana. Yesu Kristo anawahakikishia wana wanafunzi wake, anawaambia pasipokuwa na hii nuru hamtafanya jambo lolote. Anasema nuru yake kang'aa gizani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa huyu Kristo Yesu aliyekuwa nuru, sasa hivi anasema mama hao ni nuru. Sasa hivi anasema Lesika ni nuru. Lakini hatuzioni hizo nuru katika ule hali ambao tunataka tuone. Tunataka tuone nuru katika hali ambayo tunasema hapa kuna nuru ya Mungu. Kwa sababu mara zote nuru inaishinda giza.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.